Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya kuku wa wali wa kabsa, na kwa mapishi hayo mimi napenda kutumia kuku alokatwa robo, yani anapaja na mguu pamoja, lakini unaweza kutumia kuku mzima au kuku alokatwa nusu. Naanza kutengeneza kuku wangu hapo na mchanganyiko wa kitunguu thom na tangawizi mbichi kiasi kijiko kimoja kikubwa, na nilisagia chumvi nusu kijiko, na nimetia na pilipili manga hapo nusu kijiko. Alafu tutakamulia ndimu au limau utakavyopenda mwenyewe kiasi kijiko kimoja hivi kikubwa. Utachanganya vizuri, alafu utamwagia kwenye kuku wako, utampaka vizuri. Kama unataka kutumia mkono sio tabu, unaweza kutumia. Na mimi napenda kumtengeneza kuku wangu kiasi dakika 30 au 45 hivi kabla sijaanza kupika ili akolee vizuri. Na leo natumia mchele wa basmati, lakini unaweza kutumia mchele wote uliokuwa nao. Kwa hivyo hapo na mchele na vitunguu vilokatwa, nyanya ilokatwa, carrot iloparwa, tangawizi mbichi, tutatumia tomato paste na majani ya ndimu yaloparwa, na nina bizari za unga hizi aina mbalimbali, nitakuandikieni zote kwenye description box. Na pia na bizari nzima nzima hizi ambazo sio lazima kutumia, lakini pia nitakuandikieni kwenye description box chini. Kwa hivyo na muhimu wa pishi hili ni kutumia hii ndimu kavu, inajulikana pia kama ndimu nyeusi. Kwa hivyo hapo tutaanza kukosha mchele. Mimi napenda kukosha mchele wangu ni ukoshe kiasi mara mbili ili ukiupika usiwe umeshikana shikana, na pia kuroeka kiasi dakika 30 kabla sijapika. Na hapo naanza kukaanga. Nimetumia vijiko vitatu vya mafuta ya alizeti na kijiko kimoja cha siagi, lakini unaweza kutumia mafuta yoyote uliokuwa nayo ambayo yalikuwa hayana ladha nyingi. Na kama hutaki kutumia siagi, sio lazima, utatia vijiko 4 vya mafuta yoyote ambayo utakayotumia. Mafuta yangu akisha kupata moto, nimekaanga vitunguu. Hakikisha moto wako sio mkali. Pia nimetia na tangawizi mbichi ambayo nimesaga. Tangawizi mbichi inaleta ladha nzuri, na utafanya vitunguu vyako viwe rangi kama hiyo, visiwe na rangi nyingi. Alafu nimetia bizari zangu zote, utazikaanga kiasi dakika 2 vizuri mpaka zitoke zile harufu zake nzuri. Alafu nimetia na kijiko kimoja cha nyanya ya mkebe ya paste, yani nzito. Utachanganya vizuri kiasi dakika hivi. Alafu nimetia kikombe kimoja cha nyanya iliyokatwa. Unaweza ukaisaga mwenyewe kama unapenda, sio lazima kukata namna hii. Utakaanga kidogo hivi kiasi dakika 4 au 5. Alafu nimeweka kuku wangu. Ni vizuri kutumia sufuria kubwa kwa sababu kuku apate kukaa mpaka chini, aguse chini kwenye sufuria. Alafu nimetia yale maganda yangu nilopara ya ndimu, unaweza kutumia machungwa, na bizari zangu nzima nzima ambazo hizi sio lazima kama hutaki. Baada ya kiasi dakika 4 hivi kuku wangu nimemgeuza upande wa pili, alafu nitampika na upande mwingine hivyo hivyo kiasi dakika 4. Alafu nimetia na ndimu zangu nyeusi ambazo pia nitakuonyesheni vipi nimetengeneza nyumbani. Nimetia maji vikombe 3 kwa mchele vikombe 2, kwa sababu mchele wangu kila kikombe maji kikombe kimoja na nusu. Kwa hivyo kwa mchele unaotumia, kama unatumia vikombe 2 utaongeza maji yawe vikombe 4. Alafu nimeweka na kikombe kimoja hapo cha carrot. Carrot unaweza ukazikaanga na tomato kama unataka, sio lazima uziweke wakati huu. Na zafarani kama utapenda, kama hupendi sio lazima, na chumvi kidogo. Alafu utafunika, punguza moto, pika kiasi dakika 20 mpaka 25 mpaka kuku wako awe amepikika vizuri, ameiva yani. Alafu utamtoa yule kuku. Hakikisha kama una oven umewasha kiasi moto 400 Fahrenheit, yani 200 Celsius, na unaweza kutumia bakuli pia la kubeki, la kuokea, sio lazima tray. Alafu hapa tunatia mchele wetu kwenye ile supu tulioipikia na kuku. Utachemsha wali wako kiasi dakika 20 hivi. Na huku tuko tayari kuchoma kuku. Umechoma kuku kiasi dakika 10 tu, sio zaidi, kwa sababu hutaki akauke. Wali wetu mchele, yani wali tayari, ukisha kuanza kukauka kama hivi, utaufunika vizuri. Mimi napenda kuweka kitaula pia, kwa sababu ule mvuke unakuwa hautoki haraka na wali unakuwa sio mkavu. Alafu utapunguza moto, utapika kiasi dakika 20 au 30.
Hivi ni vitu vya kuweka juu. Tutatumia hizi, kuna pistachio, kuna hizi zabibu za kijani za kavu, kuna korosho, kuna na lozi. Unaweza kutumia hizi au kama hutaki sio lazima, au unaweza kutumia zote au ukachagua utakayopenda mwenyewe. Hapo mimi nimeweka mafuta kijiko kimoja, mafuta ya alizeti. Nimetumia lozi na zabibu tu kwa hapa kwa leo. Utazikaanga mpaka zabibu zako zianze kufura, sio kuungua kama zangu hivyo. Kuku wetu tayari nimempika dakika 10. Sasa hivi tuko tayari kupakua. Huu wali wa kabsa unajulikana sana kwa watu wa Saudia, lakini pia unapikwa sana siku hizi kwa nchi nyingi za Kiarabu, na kuna recipe nyingi ziko tofauti, lakini kutumia ndimu ni kitu muhimu. Na mimi hii recipe nimeipata kwa mwanamke anaitwa Eman Saudi Lady. Nitakuwekeni link kwa atakayependa kuangalia, mtaangalia. Lakini nimebadilisha mambo mengi baada kujua kama inaweza kubadilishwa. Na asanteni sana, na chakula hichi unaweza kulia kachumbari au pilipili mwenyewe utakavyopenda. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar.